Nadhani kwa sasa itafika time Diamond Platnumz ataacha kuweka kabisa mazoea na wasanii wadogo, na hata kama ikitokea kuna namna ambavyo alitamani aweze kumsaidia msanii fulani, basi ataamua kupotezea kabisa, kwa sababu mara nyingi sasa hivi imekuwa kwamba akijaribu kumsaidia mtu fulani alafu huyo mtu akaja kupata changamoto, basi lawama zote huja kwa Diamond Platnumz kwamba ndiyo mchawi ambaye ameweza kumloga. Sasa Ibraah amekuja kufunguka na kuweza kuweka wazi kuhusiana na sakata la yeye kuamini kwamba Diamond Platnumz ameweza kumloga. Kuna sababu zake ambazo yeye ameweza kuziweka wazi, na ukimsikiliza kidogo unaweza kuona kama vile zina make sense, lakini kuna namna ambavyo ukitafakari kiundani zaidi utakuja kuona kwamba ni mwendelezo wa wale wale tu watu kumlaumu Diamond Platnumz na kumchukulia kama vile mtu fulani ambaye amekuwa akiwafanyia noma kwenye kazi zao za sanaa, lakini pia kwenye mambo yao mengine. Sasa kabla sijakupa hii update kuhusiana na kile ambacho Ibraah ameweza kufunguka kama sababu ya yeye kuamini kwamba Diamond Platnumz inawezekana akawa ndiye mtu ambaye ameweza kumsababishia mambo yake kushuka ama kumloga, onyesha upendo kwa kutumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe. Tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe, ufanye kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuletea maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa ukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze tu moja kwa moja. Sasa kama ambavyo tunafahamu kile kipindi ambacho Ibraah alikuwa anatoka Konde Gang, of course ilikuwa ni kipindi ambacho ameachia ile ngoma yake na kwenda kwa jina la Copy and Paste, na wakati sakata limeenda mpaka Basata lilivyoisha, tunafahamu Ibraah alikuja kuonekana kuwa na ukaribu fulani na Diamond Platnumz mpaka ikafikia hatua Diamond akawa anatumia ngoma ya Ibraah ya Copy and Paste kwenye posti zake za Instagram na vitu kama hivyo. Kiufupi alimpromote Ibraah sana, aliweza kukutana pia na Diamond Platnumz na akapea na hai na vitu kama hivyo. Kiufupi ukaribu ulikuwa mkubwa. Sasa baada ya pale, tunafahamu tangu Ibraah ametoka Konde Gang ni kama vile nguvu kazi yake imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Yani Ibraah huyu sio Ibraah wa mwaka jana mwanzoni kabla hajatoka Konde Gang ambavyo watu walikuwa wanamappreciate kinoma noma. Sasa mambo wakati yanaenda vibaya, Ibraah pia inasemekana ameweza kuachwa na mke wake katika hiki kipindi ambacho tunafahamu kabisa yeye mwenyewe amesema kwamba anapitia magumu na mziki wake design kama umepigwa changala macho kiasi kwamba mashabiki tena hawamkubali kama vile ambavyo walikuwa wanamkubali mwanzo. Sasa moja ya kitu ambacho Ibraah yeye ameweza kukisuspect ni kwamba anasema ana wasiwasi na upande wa Diamond Platnumz kwa sababu tangu alivyotoka Konde Gang na alivyoweka ukaribu na Diamond Platnumz ni kama vile mambo yake yalibadilika kabisa na kuwa ndivyo sivyo, na ndio maana hali hii mpaka sasa hivi inamtokea. Ijapokuwa sasa hivi vitu vya kuweza kuropoka ropoka tu hivi au kumsuspect mtu kwenye vitu ambavyo havina evidence, ni dhahiri kabisa kwamba mtu anakuwa amekosa point na anaweza akawa anajitengenezea mazingira ambayo baadaye anaweza akaja kumfunga mwenyewe. Kwa upande wako tuambie, unadhani Ibraah anaweza akawa yuko sahihi kwenye hili au kuna namna anazingua, anajaribu kutafuta namna ya kuweza kurudisha upepo wake wa kimuziki aweze kukubalika kama alivyokuwa anakubalika? Comment yako ikihusika hapo chini tukomentisha sana, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.